Ofisi ya TAKUKURU mkoa wa Katavi mnamo tarehe 3 mwezi wa 12 ilipokea taarifa kutoka kwa Bi Catherine Constantino Mlenga ambaye ni mke wa Mwalimu George Gabriel Kanyukamalunde ambaye ni mstaafu kuwa amedhulumiwa fedha zake za mafao ya kustaafu. Baada ya kustaafu na mafao kuchelewa kwa muda kidogo, alikopa kiasi cha shilingi milioni 10 kwa nyakati tofauti tofauti kutoka kwa mkopeshaji mmoja. Baada ya mafao yake ya uzeeni kutoka, mkopeshaji huyo alichukua kiasi cha shilingi milioni 25. Leo hii tunayo furaha kuujulisha umma moja ya mafanikio ambayo TAKUKURU mkoa wa Katavi imeweza kuyafikia katika kufuatilia ubadhirifu wa fedha, mali pamoja na rushwa. Sisi sote tunafahamu kuwa vita dhidi ya ubadhirifu wa fedha, mali pamoja na rushwa ni moja ya vipaumbele vya serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivyo basi, uchunguzi ulifanyika na mtuhumiwa kukiri makosa na kuahidi kumrejeshea mlalamikaji kiasi cha shilingi milioni 20, ambapo ni tofauti ya fedha ambazo zilikuwa ni kama dhuluma kwa mlalamikaji, kwani kiasi hicho cha fedha hakikuwa na maelezo ya kutosha kama ni riba au ni nini, na ambazo zilirejeshwa tarehe 23 mwezi wa pili katika mchanganuo ufuatao. Mtuhumiwa alirejesha kiasi cha shilingi milioni 10 taslimu na kiasi kilichobaki cha shilingi milioni 10 atarejesha mnamo tarehe 30 mwezi wa 4 mwaka 2021. Ninaomba siku ya leo tumkabidhi Mwalimu Mzee George Gabriel Kanyukamalunde kiasi cha shilingi milioni 10.
Kwa jina naitwa Katarina Constantino Mlenga. Kwa kweli ilikuwa ni masikitiko makubwa sana baada ya mume wangu kustaafu kukuta kwamba hakupata chochote kile, aliambulia milioni 3. Sasa jinsi miaka inavyoenda tangu mwaka 2016, kila ninapomuuliza haongei chochote, watoto wakimuuliza haongei chochote, maana alipatwa na pressure, yani akapoteza kumbukumbu. Kwa kweli namshukuru sana Mungu kwa kuniongoza mpaka hapa na kufanikisha nilichokuwa nakitafuta. Yaani hali ya maisha ni mbaya sana mpaka sasa, yani ilikuwa mbaya mno. Nawashukuru sana viongozi wa TAKUKURU wamenisaidia kwa kweli, angalau hiki kidogo nilichopata kitanisaidia maisha yangu pamoja na familia yangu. Asanteni sana.